Angalia familia mpaka anakuwa Ibraah, kwamba alianza Diamond akaja Harmonize akaja Ibraah. Una wishing siku moja hii familia iweze kuwa pamoja, yani Ibraah akawa ni mlezi au analelewa ndani ya familia ya Wasafi lakini akiwa Konde Gang. Una wish?
Ni bora tu Konde Gang ibaki kuwa Konde Gang, Wasafi ibaki kuwa Wasafi, kwa sababu Sasa tukirudi tukikaa pamoja, sidhani kama kutakuwa kuna, unajua mziki kidogo kuna muda mwingine kidogo kambinde kidogo bana, kwani vipi?
Nipe sababu Ibraah. Watu washtuke.
Mziki unatakiwa kidogo uwe na vitu fulani. Ya babu na baba sawa, tunakubaliana na nyie.
Hujapewa salamu yako baada ya hii ngoma kukaa trending muda mrefu. Diamond alivyokutana na Harmonize akamwambia, sema ule mtoto wako ananiumiza kichwa, ujue kaishusha mapozi bana.
Yeah.
Hebu niambie bwana Ibraah, unajua umewafunika watu pale. Hebu sema kweli bwana.
Watu hawaemi.
Watu hawaemi.
Najua kama kuna ambao wameongea na kama kuna ambao waliongea kwa ubaya ni vizuri pia, lakini kama kuna ambao wameongea kwa uzuri ni vizuri pia, kwa sababu kila njia inamjenga mtu kutokana na anavyoitake kwenye moyo wake, right? Mimi niseme tu nawashukuru watu wote ambao wamesikiliza mziki wangu, watu wote ambao wamestream, watu wote ambao wamenifanya nikafika kusimama pale niliposimama, kufika pale, kwa sababu sio kitu rahisi. Kuna vijana wengi wanatamani kufikia nafasi kama ile, lakini inakuwa kidogo changamoto, kwa sababu kufika pale sio kitu rahisi, right? Mimi naamini nilichokionyesha kwa watu ni kikubwa, na atakayekichukulia it's okay ni it's okay. Atakayechukulia bwana Ibraah kafanya ovyo, mwache achukulie anavyofeel, lakini mimi nakubaliana na Watanzania kwamba mziki wetu ni mzuri, nyimbo yetu ni kubwa, na ndio maana tuko pale tulipo. Yeah.
Comment ambazo mimi nakutana nazo kwenye baadhi ya matukio mbalimbali ya Ibraah ambayo unafanya. Siku hizi umekuwa mtulivu sana Ibraah. Utaki kabisa makiki makiki ya mahusiano na nini na vitu vinginevyo. Lakini watu wameangalia kwa bosi kule, mbona kama bosi ameliamsha sana kwa Posh Queen pale. Ibraah vipi kwa upande wake?
Hiyo iko kwenye njia nyingi, lakini pia siamini kama Harmonize anafanya kiki kwa Posh Queen wakati yeye ni mpenzi wake. Sasa wanataka mimi niposti na nani? Niposti na nani sasa? Ni baby wangu sasa.
Huyo huyo.
Ya, kwa yeye ni mpenzi wake. Mapenzi hayajifichi, ameamua kuyaweka wazi kwamba bana, huyu ndo mtu wangu, huyu ndo ubavu wangu, so mwacha show love naye. Anapojisikia kutokea naye mwacha atokee naye. Lakini kwa upande wangu mimi baby wangu ameniambia kabisa yeye hapendi mambo ya mitandao na anakimbia makamera. Akiona makamera anakimbia, ananiambia baby, mimi makamera na mimi hatuwezani. So yeah.
Moja ya sifa ambayo Mbagala pale Harmonize alifanya interview nadhani baada ya kumaliza Bongo FM, alisema Ibraah yeye ni msanii mkubwa ambaye anamuona yuko kwenye level kubwa kabisa. Hataki hata kumweka kwenye mashindano na watu wengine. Kauli ile watu walidefine tofauti kwamba yeye pia ameshaamini wewe ana uwezo wa kukuacha na ukafanya makubwa zaidi.
Unajua msanii kufanya makubwa ni investment. Ni vile ambavyo uwekezaji, watu wanamwangalia kwenye picha gani, ndio picha ya msanii mkubwa. Lakini ukizungumzia eti leo Ibraah, unamzungumzia Ibraah Tanzania, hasa nitaenda kufanya wapi show eti mtu asiseme jamani Ibraah kafika leo. Yeah, kwa sababu unajua kabisa dokta mtibu vidonda vya mapenzi kafika jamani, tukagandike pasta. So yeah, mimi niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru management yangu Konde Music kwa sababu imepambana sana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha Ibraah nafikia pale nilipofikia, zidi ya changamoto zote zilizojitokeza wamepigana nazo tukiwa kama familia, nikiwa kama mtoto wa kwanza kwenye familia. Mimi niseme naishukuru sana Konde Music Worldwide na kuitakia baraka sana, na hata wasanii wengine wanaokuja basi tuipiganie ili izidi kuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunavyoipigania Konde Music ndio tunapigania Tanzania yetu pia, kwa sababu tunatoa vitu vizuri. Yeah.
Yaani kukata pale unaposikia kwa mfano nimeona Harmonize aliposti akasema kuna vijana ambao walidanganya danganya akatoka kwenye Konde Gang na nini wakihisi kwamba kule ataenda kutoboa na vitu vingine kaza, afu baadaye vitu vimekuwa sivyo. Ukisikia au ukiona vile ambavyo bosi anaandika maneno kama yale, kwa kwako una feel vipi?
Kikubwa mimi siwezi yani unajua kwenye maisha yangu mimi sijawahi kuingia kwenye kumjaji mtu. Kwa sababu bro, kila mtu ameumbwa na feelings zake, kila mtu ameumbwa na moyo wake, kila mtu ana ambavyo yeye ana feel akiona kitu fulani. Kwa mimi binafsi na Konde Music tuko sawa. Tuko tuna mikataba yetu mizuri, tuko tuna mawasiliano mazuri. So mimi nachoweza kusema ni kwamba kama wao walikosana basi ni wao kwenye njia yao, na inakuwaga sio vizuri pia kukosana, kwa sababu hatujaja kukosana, tumekuja kuelewana ili tutengeneze maisha ya kila kijana ajihisi na yeye niko kwenye maisha ambayo mimi nahisi niko proud na maisha yangu.
Okay.
Okay, hapo hapo. Ngoja hapo hapo kwenye hilo swali la watu kutoka. Moja ya dada ambaye alikuwa anafanya vizuri sana pale ni Angela ambaye ameishi kwa muda mrefu kidogo, alitoka. Alienda na alivujisha baadhi ya vitu ambavyo sidhani kama Ibraah ulishawahi kuviongea. Yeye alisema kwamba Ibraah yuko mbioni kuondoka pale na ana vitu vingi ambavyo Ibraah ameniambia juu ya hili. Je, kulikuwa na ukweli wowote ambao ulishawahi kuongea na Angela behind kwamba bwana, hapa mimi napata tabu, nateseka na vitu vinginevyo?
Mimi naweza nikaongea tu kitu kimoja kwa ufupi zaidi. Yaani katika vijana ambao huenda wamekutana na changamoto za Konde Music, basi naweza nikawa ni namba moja, kwa sababu hata mimi maisha niliyoyaishi mimi na maisha ambayo ameyaishi Angela, naweza nikasema Angela alikuwa kipaumbele, kwa sababu hata mimi kuna vitu vingine vilikuwa vinakuja kwangu, wananiambia hichi tunataka tumfanyie hivi, ananiambia fanyeni Angela kwa sababu alivyo mazingira yake anavyoishi, afu ni wa kike, unajua sisi ni watoto wa kiume, sisi tumezoea mikiki mikiki. So pia nilistaajabu pia kuona mtu anaenda kuongea kwenye Lakini pia mimi sio mzungumzaji sana, yani siwezi kuzungumzia maisha ya mtu.
Ulipata.
Unajua kuzungumzia maisha ya mtu pia ni vibaya, huwezi kujua ataitake in which way. So mimi nimwambie tu dada yangu kama ni ameamua kufanya mziki, tufanye mziki, tupambane. Na kama unaamua kuwekeza kwenye mziki wako, wekeza. Kama unaamua kuwekeza mawazo, pesa, chochote unachoamua kuwekeza. Dunia ndio hii, tunapambana, kila mtu anataka kufikia anapohitaji kufikia. Let's go.
Kwa sababu sasa hivi tumesema industry sasa hivi inakuwa ni mambo ya amani na vitu vingine kaa hizo, watu wanaamini pia miongoni mwa msanii ambaye hayuko sawa kabisa watu wanavyoamini kwa Ibraah ni pamoja na Rayvanny. Pengine labda umepanga naye mkae labda ili tatizo mlimalize kama vile ambavyo mtaa unaamini kwamba nyie hamko sawa.
Unajua watu wazima si wanafanya. Kwa kama watu wazima wanafanya sana, ni lazima kama wewe na wewe unafanya sana, lazima waambie kwamba mimi nafanya sana. Mimi nishamwambiaga meneja bana, nisaidie bana kuongea na Mzee basi tupate collab. Tupate collab kwa sababu hao ni wametangulia, wamefanya vingi. Kwa hiyo tu approve wazee kidogo kwamba tuko vizuri. Ya, lakini akanirudia akaniambia, bana tumesikia bana anasema bana fanya na Maki kwanza. Kama mimi nataka collab.
Kwa nini akupeleka kule?
Kwa nini amekupeleka kwa Maki?
Mwambie atoe collab, watu tunataka tuondoke. Vita ni vita.
Vita ni vita.
Mimi niwaambie tu wasanii wenzangu wa Tanzania kwamba haijalishi, lakini nitakapokutana na verse sijui ni nyimbo, mashabiki zangu
Huwezi kwa let down.
number one.
Au sio?
Yeah.
Ibra bwana.
Tuanze na hili hapa Ibraah. Sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana bwana, muziki wa Tanzania na Kenya. Juzi nilimsikia pia shout out sana kwa nani Otile Brown. Alisema Tanzania hatuna international artist kwa maana East Africa nzima kabisa, akajumlisha hivyo, akajaribu kuulizwa wasanii na Harmonize, Diamond, still akakazia pale pale. Nirudi kwako wewe ni msanii ambaye uko East Africa pia. Ni kweli kauli unaungana nayo kwamba hatuna msanii international East Africa?
Mi naona sio kweli kwa sababu nikisema sio kweli kwa sababu unaposema international artist ni yule msanii ambaye nyimbo yake ukiplay hapo dunia nzima wakisikiliza wanaelewa huyu kaimba hichi, right? So huwezi kuniambia Tanzania hamna international artist. Nitakwambia wewe labda una sisemi kama namkanya bro au namwambia alichokiongea ni kitu kibaya. Ndio maana nasemaga kila binadamu ana feelings zake kwa upande wake. Lakini mimi ninachoamini tuko nao international artist, yeah, international artist, yes, wapo.
Alifeli.
Yeah, of course alikosea kuongea hivyo. Yeah, of course.
Unaweza atakuwa apologize kwenye kauli yako.
Hakuna haja ya kuapologize kwa sababu yeye ni msanii, ameongelea feelings zake na anavyo feel kwa upande wake yeye. Lakini kwa upande wangu mimi ninavyo feel na ninavyoiona naiona kwenye picha nyingine pia, kwa sababu ukizungumzia international artist leo ukichukua mtu kwa mfano alivyo Harmonize ukamsimamisha kwenye stage.